Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kitengo cha ndizi katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam wameeleza changamoto wanazopambana nazo katika maeneo wanayofanyia biashara na kuisisitiza serikali juu ya suala la kupatiwa eneo ambalo litakuwa la kudumu tofauti na ilivyo sasa. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wanalazimika kufunga barabara ili kuweka biashara zao, jambo ambalo limekuwa likisababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi na magari ya mizigo yanayokuja sokoni hapo.
Utaratibu wetu uko tunafanya biashara ikifikia saa 4, saa 5, saa 6 kutokana na biashara jinsi matunda yanavyoingia, kwa sababu matunda siku nyingine yanaingia mengi na kuna siku nyingine yanaingia machache. Yanapoingia machache, ikifikia saa 4 tunaondoa, tunabaki sehemu moja, baba moja inatumika, moja inakuwa kama kawaida.
Muda unatubana, sema tunafata matakwa ya serikali tulivyopangiwa na kwa utaratibu soko letu lilivyokuwa dogo, lilivyojaa ndani, ndio tumekubaliana hivyo, tutafanyaje ili mradi watutengenezee kwa muda mwafaka.
Kwa hiyo hata hivyo tulikuwa tunaomba tu serikali itufanyie haraka, kwa sababu walikuwa wametuambia kwamba kutakuwa kuna ujenzi hapa wa soko jipya la kisasa, lakini mpaka muda huu naona utekelezaji bado.